Yo, Nairobi taught me. My first night in police cell was one of the longest and coldest nights I've ever experienced on this earth. Bro, si tuliletwa pale midday on Friday. Kwanza manze, kama we ni gang wala usiitaka kushikwa on Friday na ushikwe na usisa day story zako. Bro, wewe juu kaka Friday hadi Monday. Si tumefika pale stage bro, eh? Unatoa kiatu side moja, unatoa kamba za viatu zote na belt pia unatoa. Hizo hufai kuingia nazo. Wanasema unaweza jinyonga nazo. Eh? Hiyo wallet, tenje, key, hizo zinabaki hapo kwa reception, hapo kwa counter. Alafu ndio sasa unapelekwa kwa cage. Bro, we jua manze cage inanuka ufala. Eh? Ni kisingle room big hivi, alafu imepigwa petition hapo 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 farthest, wakaeka ni kichoo hapo ndani. Choo hata sijui ijaioshwa ama nini. Alafu iko na ka opening nyingine hapo iko na grills bado ka kiasi tu hapo juu. Nakwambia manzee, ai, huwezi doze. Utadoze aje? Unaona hiyo kiatu moja ulibaki nayo, hiyo ndio pillow. Eh? Mi kwanza hadi nilishikwa na vest bro. Nje vile nitwanga hiyo base, eh? Mi naangalia hivi bro, eh? Naona pale farthest, naona ni mascammers. Wase sijui wamecon mse sijui 2.5 million, eh? Na ni gang, sawa? Naangalia hii side naona maboys wa RV, robbery with violence. Eh? Nikiangalia ile side ya huko na cheki ni madem. Eh, madem wale ukikaa vibaya wanakuwekea mchele. Bro, uko tu pale manze, fate yako tu ni judge anaamua. Msee kama mimi unajua sasa alikataa kubonga na mimi. Alisema lazima niende kotiko na jeshi yangu. Bro, fate yangu manze naona tu ni judge anaamua bro. Wow. Kando yangu ski niko na pastor hapa kumbe. Holy Spirit imemuingia. Ameanza sasa zile za ana preach hapo manze anatuspitia hapo ni nini word of God bro. Eh? Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Yo, enye mlango ya seli ilifunguka, lakini wewe jua ni officer alikuwa on duty ndiye aliingia. Yo kuja naekelea manzee pastor bare ya uso hivi ile chapati. Pa! Kasi wote tumedoze. Mwache kupiga kelele hapa. See in the next episode.